Mmoja ajiombee mwenyewe, kila mmoja ajiombee mwenyewe. Ni sawa sana masala ya kwenda kuzika. Akifa mmoja wetu tutamuosha, tutamkafini, sawa, lakini hatutosoma khitma ile kugawa juzuu kwamba kila mmoja achukue juzuu tusome Qur'ani na mwisho tuseme Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu, hatutofanya. Tunaelewana vizuri? Na siku hizi staili ya kupeleka misiba msikitini ndio imerahisisha hilo jambo. Labda tutasalia Maamur, tunazika Kisutu. Ukienda pale Maamur, maiti au mwili uko ndani pengine unaandaliwa, watu wamekaa nje wanapiga stori mpaka muda wa adhana, mpaka adhana tunaingia tunasali. Baada ya kumaliza kusali tu jeneza linaitwa pale, tunasalia, tunakwenda kuzika. Maanake hatuna hata muda wa kukaa chini kusoma Qur'ani kwa ajili ya kumwombea maghfira nani marehemu wetu. Ajabu, hatufanyi khitma lakini tunamsalia. Ndio ajabu hiyo. Sala ya maiti tunasali lakini khitma hatufanyi. Kwani sala ya maiti ile ukisali wewe unasoma nini? Sala ya maiti sala ni takbira, zinakuwa ngapi takbira zile? Zinakuwa nne, si ndio? Ukishafunga pale salli ala hadha almayit, unafunga, si ndio? Takbira ya kwanza unasoma nini? Suratul Fatiha, sawa sawa. Takbira ya pili unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbira ya tatu unafanyaje? Unamwombea dua maiti, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Unamwombeaje dua wakati dua zimfikie, thawabu zimfikie? Tofauti ya hii takbira ya tatu tunachokifanya pale na kile cha kukaa chini kabla ya kumsalia tukapeana juzuu tukasoma Qur'ani, alafu kisha tukasema Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu ila fulani bin fulani, tofauti yake ni nini? Tena hii basi la kupeana juzuu ndio lilikuwa na nguvu, maana tunasoma Qur'ani, tunaisoma Qur'ani, lakini pale tunasali takbira ya tatu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Unasoma yote pale, unamuombea yule marehemu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takbira ya nne, na wewe unajikumbuka, tunasema Allahumma la tahrimna ajrahu, si ndio? Au hatusome? Tunasoma zilivyo, Allahumma la tahrimna ajrahu, Mwenyezi Mungu usitunyime malipo yake. Kwa nini usiseme Mwenyezi Mungu usininyime malipo yake? Si hakuna kuombeana, tujiombee, kila mmoja jiombee mwenyewe. Tuseme tu Allahumma la tahrimni ajrahu, na wala usiseme ajrahu kamwe. Allahumma la tahrimni ajri, Mungu usininyime malipo, yani ujira wangu mwenyewe, sio ujira wake. Ujira wake tena unataka kazi gani wakati kila mmoja kivyake vyake? Tumehamishwa na tukakubali kuhama. Mwisho wa siku tunajinyima wenyewe zile nafasi za kuweza kupata vitu vilivyokuwa vyepesi vya kuyatengeneza maisha yetu. Kwa hiyo dua hizi, dhikri hizi zina maana kubwa sana ikiwa itikadi yako lakini ipo kweli. Lakini kama itikadi yako inayumba yumba, hazina faida. Lakini itikadi yako iko sawa sawa, imesimama vyema na ukazingatia vile zinavyotakiwa, ukasoma kweli, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuachi patupu. Tumefahamiana? Kwa tupendelee baada ya sala kusoma nyiradi, na wala usije ukawa na fikra kwamba mimi nawahi kutoka bwana pale baada ya swala kwa lazima akisema mtu pale michango michango. Hakuna hata msikiti mmoja ukaambiwa mchango lazima uchangie, hamna hata msikiti mmoja. Yesu anachangisha, wewe kaa fanya nyiradi zako, unaweza kuchangisha na wewe unondoka zako, shida iko wapi? Lakini tusiondoshe utaratibu wa kufanya hizi dua. Mwisho wa siku ndo haya madhara ambayo leo tunayoyapata na misukosuko ambayo tunaipata.